Kutoka KTN News, Nairobi.
Ukiyatafakari hayo, imekuwa miezi 15 na siku 18 tangu mtaalamu wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe kutoweka kwa njia tatanishi. Familia yake ambayo ingali na matumaini kuwa mpendwa wao yu hai, sasa inaitaka serikali ya sasa kuwasaidia kumpata mpendwa wao. Cecilia Wakesho Madhuva na kina cha taarifa hii.
Hii ndio imekuwa hali mara kwa mara kwa jamaa zake mtaalamu wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe tangu kutoweka kwake mwezi Juni mwaka jana. Ibada baada ya nyingine kwa madhumuni ya kuiliwaza familia hii na angalau kuweka hai matumaini kuwa Mwenda Mbijiwe atapatikana akiwa salama salmin.
Hatufanyi lolote, kila wakati ni kufikiria tu. Tukisikia gari imesimama hata usiku wa saa 8 ya usiku tunafikiria ni Mwenda analetwa. Tunaamuka hakuna kupata usingizi. Kwanza mimi sleepless nights mpaka imeniletea magonjwa ambayo sikuwa nayo ya hypertension.
Up to now, I don't use my phones. Each and every person that I can talk to, that guy will be tracked. I've gone for DNA tests like 7 times. No positive results about my bro, of which comes to a summary that gives us a lot of faith and hope that my brother is very much alive.
Tangu kutoweka kwake, juhudi za familia hii kuirai serikali kuwasaidia kumpata mpendwa wao zimeonekana kuambulia patupu. Idara ya upelelezi ilikuwa imeshikilia kuwa uchunguzi unaendelea kuhusiana na taarifa za Mbijiwe, ila kufikia sasa wanasema hakuna ripoti angalau kuonyesha hatua zilizopigwa katika uchunguzi huo. Hata hivyo, wana matumaini kuwa serikali ya sasa itawasaidia kumpata aliko Mbijiwe.
Lakini the previous government nilikuwa nimeenda mpaka State House nikanyimwa nafasi ya kuona Uhuru. Nilikuwa nimeenda kwa Inspector General ambaye ameresign, mpaka sasa hakuna mtu ameniitika. Hata Mumeru huyu Kinoti aliresign juzi. Tumeenda huko Maisani, huyu ameketi hapa ndiye alitembea na miguu kutoka Meru mpaka Nairobi na akakataa kumuona.
We've done everything that we can do as a family. Now, it is upon our current government that has come with a lot of freedom. When freedom comes, justice will prevail. We need our brother back, and we miss him so much.
Kienda huko unaona wanafanya mkutano, wakijua tu nikitaja tu jina Mbijiwe wanafanya mkutano sasa kando. Hata nilienda na watoto wangu wote huko, tukawekwa boardroom for more than 3 years, 3 hours. Sasa ile walikuja walisema ati turudi nyumbani Meru tuwapee miezi 3, watakuwa wametafuta Mbijiwe na wamempata.
Mbijiwe alitoweka tarehe 12 mwezi Juni mwaka jana akiwa safarini kuelekea nyumbani kwao kaunti ya Meru kutoka Nairobi. Mamake akisema walikuwa wakiwasiliana mara kwa mara alipokuwa safarini. Muda sio muda, hata hivyo, simu yake ilizima, mawasiliano yakikatika ghafla hadi wa leo wasijue aliko.
Wakati Deputy President alipokuwa area hii yetu, alisema ya kwamba Mwenda amezuiliwa na watu wakubwa, na kwa hivyo tuna imani ya kwamba Mwenda yuko hai na serikali inajua mahali yako.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Na tunatumai kwamba atapatikana na kuwapa utulivu familia yake.